Amesema hayo alipozungumza na viongozi wakuu wa kada ya uuguzi kwa lengo la kusikiliza matatizo yanayokabili katika utendaji wao wa kazi, ambapo pia amewataka viongozi hao kufanya kazi kwa ufanisi wanapotoa huduma kwa wananchi ili kupunguza malalamiko dhidi yao. Aidha, amesema tayari wizara imeshafanya marekebisho ya mishahara ya wafanyakazi ili kuweza kupata maslahi mazuri kulingana na ugumu wa kazi zao.
Kwa hiyo nasema upande mmoja kutimiza kwanza wajibu wako, dai haki yako. Haitangulii kudai haki hujatimiza wajibu. Ndio pointi yangu tu. Ndio maana siku nilokuja hapa mimi nikakwambia nitahakikisha kabisa kabla sijaondoka hapa jambo moja nimelikamisha ni scheme of service. Niambie kweli mimi muda wangu wa kazi ninaopangiwa nafanya hiyo kazi, na wakati muda gani na chat, na wakati gani nafanya kazi kweli ninayotakiwa kufanya. Hivyo na shortage yako ulionayo. Na ndio mimi nataka hawa wenye masters wakaandike taarifa. Mimi nasoma taarifa yenu hapo, hamwandika hata rekodi nyie. Hata kumhamisha kusema mimi natoka kazini na kwenda mwenzangu namkabidhi, unamkabidhi mtu kwa simu. Mgonjwa gani anakabidhiwa kwa simu? Niambieni, ndio mmefundishwa? Ndivyo mmefundishwa? Sivyo. Handing over sivyo inafanywa. Hamfanyi. Ethics hizi hapa mimi nilisoma, mimi si mtaalamu. Zote zipo hapa. Utafanyaje kazi kama hichi huna mwongozo huna? Na mnadai hapa hakuna mwongozo huu hapa haujakuwa printed jana usiku. No.
Mwenyekiti wa Baraza la Wauguzi na Wakunga Profesa Amina Abdul Kadir amewataka wauguzi hao kuleta mabadiliko katika utendaji wa kazi ili kuweza kurudisha sifa na heshima ya kada hiyo.
Inabidi tujitizame sana tunapokwenda. Inabidi tunyanyue nasi wagonjwa washukuru. Inabidi tumpe moyo na Dr. Shein kwa sababu yeye katufanyia mambo mengi mpaka hivi sasa, mpaka kutusaidia kunyanyua na degree ya nursing. Hapa watu walikuwa wanatoka kwa tabu kwenda sijui Dodoma huko sijui wapi kwenda wapi, kwenda Uganda wanahangaika. Leo tuletwa hapa hapa, kesho kutwa Mungu akujalia masters hapa hapa, mambo mengi. Lakini shukrani zetu ziko wapi? Kwa wananchi, kwa wagonjwa ambao ni thawabu kwako mwenyewe. Kesi zimepungua lakini zipo. Zipo, na kwa sababu sisi wenyewe tulioko pale kwanya wakuu wa wodi, ninasema nyinyi kwa sababu nyinyi ndio mna dhamana. Huwezi kuanza kujuu kutoa nani hii kabla huku chini wewe unaziona, eh? Hujazipeleka mbele ukazichukulia hatua. Uone umezipeleka mbele hazijachukuliwa hatua, ushafika kwetu pale unaweza kusema jamani hii na hii na hii imekwenda, lakini hatujaona chochote.
Wakielezea matatizo yanayowakabili wauguzi hao, wamesema wanakabiliwa na uhaba wa wafanyakazi pamoja na kukosa maposho ya kazi za ziada.
Lazima tuwe na miongozo ya kazi, ile ndio inaweza kututetea. Job description ni muhimu sana, tupatiwe. Tukirudi masomoni tu, wewe unaripoti hapa, pewa mwongozo wako wa kazi, ule ndio unatulinda.
Kosa linaanza toka selection ya wanafunzi. Sasa hivi selection inazingatia sana pass, lakini haizingatii yale mapenzi ya kufanya kazi hiyo ya nursing. Kwa hiyo pengine labda wanafunzi wa nursing labda wamepata shinikizo kutoka kwa wazazi wao, au ndo kwamba hakuna kazi, kwa hiyo inakuwa kazi anaona labda hiyo nursing kidogo ndo rahisi, kwa hiyo anakwenda kule. Japokuwa okay, tunataka wasomi, lakini vile vile ile kazi mtu aipende toka moyoni.
Zuhura Mgeni, ZBC.